Okay, lakini pia bwana tuko na Young Lunya, mbuzi au sio bwana? Tulipata pia nafasi ya kupiga naye story na akatuchana kuhusiana na mipango yake ya mwaka 2023. Na Lunya bwana akatuambia kwa mwaka huu 2023 amejipanga kuachia bonge moja la album. Bwana tunasubiri sana kwa hamu. Lakini pia bwana Lunya ametuchana kuhusiana na kolabo yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba wawili hawa wamekuwa na ukaribu, na Lunya bwana akatuchana kwamba tayari wana ngoma mbili ambazo wameshazifanya na Diamond Platnumz, na yeye ana expect kwa mwaka huu 2023 ngoma hizo zitatoka. Lakini pia bwana Lunya anazungumzia show ya Cheers 2023. Lunya, unaizungumziaje show hii ya Cheers 2023?
Unyama sana kwa sababu unajua hii ni corporate show na sio show ya kusema labda uwanjani unataka ile mikono juu, hamna. Hii ni show fulani ambao watu wamekuja wameshalipa hela zao nyingi, wamekuja kusikiliza na kuangalia unafanyaje. Umeona, ndo nilichokifanya mimi pale. Haikuwa kama zile za show ambazo tumezoea za kwenye majukwaa yale ya uwanjani ambazo unaimba mistari miwili unaachia wananchi waimbe nini, hamna. Hii ni show ambayo unaona kabisa watu wanataka kukusikia, watu wanataka kukuona mwisho wa mwaka, watu wanataka relax na nini. Sio show ya mashabiki ambao wanataka kutoka majasho na nini, lakini yani ni corporate na vitu vimeenda kama vilivyotakiwa kuwa, yeah. Nafikiri kila kitu kina wakati wake na huu sasa hivi ni wakati wangu. So yeah, nafanya kazi zinaonekana na nini na watu wanataka kusikia hicho kitu kwa muda huo. Na naamini kuna wasanii ambao walipita, ilikuwa ni wakati wao, walikuwa wanafanya vitu vyao kwa wakati huo, walikuwa wanafanya vizuri na walikuwa wanapata hizo nafasi. Kwa hiyo mimi naamini hii nafasi imekuja kwa sababu ya juhudi ambazo naziweka kwenye kazi na pia vile vile ni muda wangu, yani this is my time, unajua. Yeah. Mipango mwaka 2023 kikubwa nataka niachie albamu yangu ya kwanza. Ya kitu chengine mimi 2023 nimeipania sana kuachia sana tracks kwa sababu nimeona game ya streams na numbers inahitaji kazi nyingi, inahitaji ngoma nyingi, inahitaji kuachia kazi, umeona? Kwa hiyo mwakani nimejipanga kuachia kazi nyingi sana kwa sababu yani ukiangalia mwaka huu nimetoa kazi mbili tu. Ndio hizo ninazosumbua nazo mpaka dakika hii. Kwa hiyo mwakani ya na mwakani nataka nifanye back to back projects.
Nenda.
Kwa hiyo nafikiri mwakani ni mwaka ambao nitatoa kazi nyingi sana. Yeah.
Kupata nafasi kufanya hii show ni kitu kikubwa sana Diamond kukufikiria, na tayari mna kazi ambayo mmeshaifanya, lakini pia mmekuwa mkilink pamoja kwenye matukio mbalimbali, na tunafahamu kuna collab ambayo iko store. Tutegemee labda 2023 collab ya kwako wewe na Simba kutoka maybe.
Yeah, nilikuwa nataka nionane naye hapa actually nimuulize kwamba tunaweza tukaitoa hata tarehe 1 hii tunapofika saa 6 tuifumue kwa sababu unajua ni ngoma ya vibe, ni ngoma ambayo inaweza ikafunga mwaka, ni ngoma ambayo tunaweza tukafungulia mwaka. Na actually mpaka dakika hii tushatengeneza ngoma mbili mimi na Simba. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kutoa moja wapo. Yeah, lakini nafikiri mwaka huu unavyoanza zitofika tarehe zitoenda mbali sana, nafikiri kazi yetu moja wapo itatoka.